Lakini pia tulipambana kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi wetu ile mikopo ya 442. Napenda sana kuita 442 kwa sababu ni 4 4 2, 4 vijana, 4 akina mama, 2 ya walemavu. Tulipata zaidi ya milioni 88 pointi kadhaa kwa ajili ya mikopo kwa kina mama na vijana. Lakini kama mnakumbuka vizuri, Mheshimiwa Rais alisitisha ile mikopo kwa kupitia waziri mkuu. Waziri mkuu alisitisha kwa sababu ilionekana mwanzoni hizi fedha zilikuwa ziendi kulingana na matakwa au na namna watu walivyokuwa wamekubaliana. Zilikuwa zinaonekana kama ni hela za kihiana, mtu akichukua anaona kama anapata yani kama zawadi. Kwa hiyo matokeo yake ile adhma ya rais kwamba hizi hela ziende kwa Salma, Salma arudishe, achukue Fatma, Fatma arudishe, achukue Maria, ikaonekana ilikuwa tofauti. Akichukua Salma basi ndio arudishi tena. Kwa hiyo kukaonekana kuna changamoto hizo. Mheshimiwa Rais ndio akasitisha ile kupitia waziri mkuu, lakini wakati anasitisha akawa anatafuta utaratibu mzuri wa kupatia namna ya kukopa. Nafikiri utaratibu umekamilika na dirisha limefunguliwa. Na sisi halmashauri ya jiji la Tanga tuna zaidi ya shilingi bilioni 3 ambayo ipo. Na naomba nitumie nafasi hii niwasihi sana wananchi wenzangu wa kata Msambweni na hata kwa halmashauri ya jiji la Tanga kwa ujumla wake. Ni vizuri tukakimbilia fursa hizi hela, na tukizipata tuzipeleke kwenye mahitaji halisi ya uzalishaji na si kwenda kuzitumia kwenye matumizi ambayo hayazalishi. Mara nyingi sana hata kama hao wengine waliopata hizi hela, mara nyingi nimekuwa sana na hapa elimu. Unajua hizi fedha sio unachukua fedha unaenda kununua kitanda, unachukua pesa unaenda kununua TV, maana yake hii hela inaitwa hela mfu. Lakini pengine ukachukua hela ukaenda kuchukua friji, friji linazalisha. Pengine unaweza kuuza screen, unaweza kuuza barafu, unaweza kuuza maji. Tunataka uchukue ukazalishe. Yaani unapochukua umejiandaaje? Yaani unapochukua pesa umejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kama hujajiandaa basi ni jukumu la maafisa maendeleo wa jamii wa kata zetu na jiji kwa ujumla wahakikishe kwamba wanawapa elimu. Na kwenye hizi fedha zikizunguka, hii bilioni 3 ambayo iko jiji la Tanga ikizunguka yote mtaani, nafikiri pesa mtaani itakuwepo nyingi sana. Kwa hiyo ni matumaini kwamba itakapozunguka mtaani hata pesa mtaani inakuwepo nyingi. Hata wakati mwingine ukitembea unaweza kuokota hela barabarani. Bahati nzuri kwenye masuala ya fedha, waheshimiwa madiwani ni watu ambao wanapambana wananchi wao wapate fedha. Na waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa ndio wanajua kikundi kiko wapi na kipi kimekuwaje, lakini wanaojua nani mwenye sifa ni wataalamu. Wataalamu ndio wanajua nani mwenye sifa. Sasa na ndio maana nimesema mwanzoni utaratibu haukuwa mzuri. Ndio maana serikali ikasitisha, ikaja na utaratibu mzuri. Naamini utaratibu ambao umekuja sasa hivi ni mzuri na wananchi watahakikisha kwamba wanachukua fedha na kurudisha fedha. Na tunaposema tutoe elimu, maafisa maendeleo ni watu ambao ni professional zao. Ni vizuri wananchi wakaelimishwa kwamba unapokopa pesa ni mkopo kama mkopo mwingine. Yaani kama serikali ilichokiangalia ni kuondoa kukopa zile fedha ambazo wanaita mikopo miza, Kuna mchezo mnaitaga damu kausha damu.
Riba kali, kausha damu.
Yes, serikali imeona kwamba sasa iepushe na kausha damu. Maana yake kwani ukikopa kausha damu maana yake si utarejesha? Serikali imekubadilishia tu mfumo, usiumie na usitoe riba. Maana yake kama umekopa milioni 5, maana yake urudishe kama milioni 5. Serikali ya Mama Samia oye.